Mimi naomba nianze kwanza kwa kujitambulisha, alafu kwa majina naitwa Joseph Mabiti, ni katibu tawala wilaya hii ya Arumeru. Lakini pia kwa jioni hii ya leo nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi napenda kumuita dada yangu Emmanuela Mtatifikolo Kaganda. Amepata safari, yuko Dar es Salaam, kwa hiyo alitamani sana kuwa pamoja na sisi jioni hii ya leo, lakini majukumu yameweza kumfanya awe katika sehemu nyingine kwa jioni hii. Kwa hiyo ni alitamani sana kuwa pamoja na sisi hapa, lakini pia anawapongeza sana vijana wote, lakini pamoja na waandaaji wa huu mdahalo. Mzee Muna na timu yako anawapongeza sana. Kwa kweli ni kitu ambacho nimekiona ni cha tofauti. Ni kitu kizuri sana na natamani sana hii kitu, midahalo kama hii iweze kuendelea ili tuweze kujengana. Maswali yanakuwa ni mengi. Timu hapa ya vijana wa zamani wanajitahidi kuyajibu, lakini bado maswali yanahitaji ufafanuzi zaidi na zaidi. Maana na nikiangalia watu naona kama wanakubali, lakini bado wanaona hawaridhiki. Lakini ndio maana nikasema midahalo hii inatakiwa iende zaidi. Mengi yameongelewa na wenzangu hapa. Mimi sitapenda nirudie yote ambayo wameyasema, na ukizingatia muda sio rafiki, lakini kuna mambo machache sana ambayo na mimi binafsi nilikuwa natamani kwanza niagusie. Kuna mambo ambayo wameyashauri hapa wenzangu, nimewasikia. Mimi naomba niwashauri kitu kimoja. Wakati ninakuwa nilikuwa nina desire, yani ninatamani kitu fulani, na kitu ambacho mimi nilichokuwa natamani ni kuwa na familia. Yani nilikuwa nayo mimi ndani moyoni mwangu kwamba natamani niwe na mke wangu, niwe na watoto wangu. Yani nilikuwa na imagine maisha fulani hivi, yani ya familia. Sikuwa nimeangalia sana kwamba sijui niwe kwenye gorofa, niwe kwenye nyumba ya kupanga au niwaje, lakini niliangalia sana familia. Kwa hiyo swala la familia bora linaanzia kwako wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe una desire nini? Kile kitu ambacho unacho desire, nzeni embu uweka sasa discipline na determination ya kuweza kufika pale. Kwa hiyo mimi waga natumia hizo 3D ambazo alizifafanua hapa, ambayo ni hiyo utakuwa uwe na desire, determination na discipline. Hizo 3D waga napenda sana kuzitumia, kwa sababu ukicheza nje hapo, hebu niambie mtu kama unaishi tu hauna discipline, maisha yako yanakuwaje? Yanakuwa ya ovyo. Hebu niambie mtu unaishi hauna malengo, yani wewe haujui unataka kufika wapi, maisha yako yatakuwaje? Unaona? Kwa hiyo hivi vitu na determination pia lazima mtu yani uwe umedetermine kwamba mimi lazima nifike sehemu hiyo. Kwa hiyo yani tujitahidi sana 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 kufuata hizo principles za 3D ambayo mimi imenisaidia sana binafsi nilivyokuwa niko tangia naingia O level na nimeenda A level, nimeenda chuo. Mara nyingi nilikuwa nikitaka kwenda nje tu ya kitu najiuliza, hivi mimi ili swala likiharibika ninaenda kumface vipi mzazi wangu mimi? Na ninamwambia nimeharibu hiki kwa ajili, yani ni kitu gani kilichonipelekea mpaka niharibu? Kwa hiyo ni discipline. Unajikuta unabaki umenyooka. Masuala mengine mengi wameongea, kutoangalia mambo ya nyuma ya familia yako yalikuwaje. Kuna wengine ambao wametokea background ambao ni ngumu sana, wameeleza wenzangu. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kuzingatia sana.
Kuweka vipaumbele ambayo ndio priorities, kuprioritize hayo mambo yako ambayo unaona kwamba ni ya muhimu, nataka kuwa na familia na familia ya aina gani na nini. Hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia. Swala la mwisho lakini sio kwa umuhimu ni kuwa na hofu ya Mungu. Yaani tutacheza kote, tutacheza kote, ukiwa huna hofu ya Mungu haya mengine yote yani utakuwa kama una ukungu fulani hivi. Yani mambo yako hayatakuwa clear kwa sababu hofu ya Mungu haipo. Kwa hiyo tujitahidi sana katika kila jambo unaolifanya, mweke Mungu mbele ili aweze kukusaidia na kuweza kukufungulia katika kile ambacho tunasema umenuia. Kwa hiyo mweke Mungu mbele ili aweze kukufungulia hilo. Hapa kila mtu ana marafiki, si ndio? Na swala la ndoa, unaweza ukawa wewe haumfahamu vizuri sana binti ambaye umemuona na kumpenda, lakini kuna rafiki yako anaweza akawa anamfahamu, pengine yeye ameishi naye kwenye neighborhood fulani, si ndio? Kwa hiyo hapa watangulizi walisema kuna kitu hii kwamba kuna mtu anakupa tahadhari, alafu kuna majibu mawili alisema dadangu, kuna na jingine walisema yani kwa maana umeelewa, na kuna jingine ambalo lina swali. Jamani, tahadhari ni kitu ambacho sio cha kupuuza. Si mnanielewa? Ningeongea zaidi kwenye hilo, lakini fande hapa, assistant inspector hapa, kuna jambo amesema, kwa hiyo mimi sitaenda kwenye mwelekeo huo. Lakini tahadhari ni kitu cha muhimu sana. Mimi ni mwanga wa kupewa tahadhari na sikusikiliza. Yaliyonikuta ni siri yangu. Sawa? Kwa sababu huyo mtu alikuwa anamjua kabisa, neighborhood wamekuwa naye huko, mimi nimekutana naye chuo, yeye yuko mwaka wa kwanza, mimi niko mwaka wa tatu, na mimi ndio muda sasa ambao nilikuwa nimejiwekea wa kuanzisha familia. Kwamba yani nitaanza mahusiano hapo, nikitoka ninakwenda miaka ya 98, no 2008 ndio dunia kidogo ilipata mtikisiko wa uchumi. Kwa hiyo kuanzia 99 na kuanzia 2009 na kuendelea, swala la ajira ndo limeanza kuwa gumu sana. Lakini nyuma hapo kidogo tulikuwa tuna afadhali. Kuanzia 2008 kurudi nyuma kulikuwa kuna afadhali. Kwa hiyo sisi ni wale ambao ndo tulikuwa wa mwisho mwisho, ambao nimemaliza chuo 2007, lakini nimeanza chuo 2005 Januari, 2005 mwezi wa 7 nikapata kazi. Kwa hiyo nafanya kazi huku niko chuo. Wakaona ili waweze wasinipoteze, wakanilipia na ada ili nifanyaje, nikimaliza chuo nisije nikakimbia. Kwa hiyo niwe kama nimekuwa binded kwamba sasa huyu amemaliza chuo aje kufanya kazi hapa. Mnaona? Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa wale wa mwisho mwisho. Baada ya pale uchumi kidogo ukayumba wa dunia, ndio matatizo haya yakaanza kuingia ya ajira na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ukipewa onyo na mwenzako, jitahidi aidha ukae naye vizuri, uone ni namna gani hicho, yani ile swala analoliongea lina uzito kiasi gani, alafu uone kama linavumilika, kwa sababu unajua kwenye masuala ya ndoa sijasikia sana hapo wakiongelea kuvumiliana kuko kwingi sana sana ukiingia kwenye ndoa. Kwa sababu gani?
Wewe umetoka background nyingine, mwanamke ametoka background nyingine. Mnakuja kuunganisha pale, pengine hata makabila ni tofauti. Mtu ana utamaduni wake na wewe una utamaduni wako. Mnakuja kukutana kutengeneza familia ambayo ni taasisi, na wewe baba ndio kichwa na mama huko pale kama ndio waziri mkuu. Kwa hiyo mnaanza kwenda hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana mtajikuta miaka miwili mitatu hapo ya kwanza, yani mnatofautiana sana. Kwa hiyo ni vitu kama, kwa hiyo ushauri unaopata kutoka kwa mwenzako kwamba bwana, hapa background hii sio nzuri, uzingatieni sana. Na sijui mna mahusiano vipi na wazazi au walezi, kwa sababu mahusiano mazuri na mlezi au mzazi yanakusababisha na wewe pia kuweza kufanya consultation kwa yule mzazi au mlezi. Na katika kufanya zile consultation ndio hapo sasa unapopata ile unaposikia hapa mbele wanasema sisi tulikuwa tunafunzwa, ndio mafunzo unayapatia hapo. Kwa sababu bila kufanya consultation kwa kweli hauwezi toboa. Niwaambie tu ukweli. Na ni lazima ufike muda ujijue, hadi ujiweke wewe kama haujui chochote, ili uweze kujifunza. Na katika kujifunza ndio unaweza kupiga hatua. Kwa hiyo bila ya hivyo, yani ukijifanya tu kila kitu una Google, unajua hii hapa kumbe ndio iko hivi, unakwenda nayo, hautatoboa. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nilikuwa naomba pia kusisitiza, kwa sababu kwenye masuala ya kurudi na kuuliza, mimi binafsi mzee wangu alishawahi niambia, nilishawahi kumfuata nikamwambia kuna binti nataka kumuoa, binti fulani. Akaniambia hapana, huyo binti usimuoe. Akanipa sababu, na sababu ambazo amezitoa ndio zile zile ambazo hapa zimetolewa. Ukoo wao una magonjwa ya kurithi, utakuja kutesa watoto wako. Si tunaelewana? Lakini hiyo yote inapatikana kwenye consultation. Unarudi unauliza hivyo. Mahusiano hayo na walezi au wazazi ndio yanafungua sasa hivyo vitu. Lakini mimi ningekuwa tu nipo zangu huko, nimetoka huko, tumeshapendana na binti na nini, na nilienda kuuliza kwa mzee. Tulikuwa na urafiki, nasema urafiki maana sio mahusiano ya kimapenzi. Tulikuwa na urafiki na yule binti, na hata binti sikutaka kumwambia kama naenda kuulizia nyumbani kwanza 1 2 3, au naenda kuambia kwamba tunataka kuoana na nini. Nikasema ngoja kwanza ni reserve hii, maana majibu ya kule nilikuwa sijui yakoje. Kwa hiyo nilivyoambiwa nikasema ningekuwa nimemwambia huyu binti kwamba naenda kuambia nyumbani kwamba nakupeleka, alafu sasa simpi majibu ya nyumbani kwamba wanasema twende lini, ningepata shida sana. Kwa hiyo namna hiyo ndio tunatakiwa wewe fanya mambo yako, lakini vingine vinakuwa ni vya kiuchunguzi. Si mnataka kutengeneza maisha mazuri na partner wako bwana. Kwa hiyo mambo mengine fanya kiuchunguzi, sio lazima kila kitu unamwambia. Ndio kama walikuwa wanasema hapa, peleka nani watu waulizie neighborhood za pale, wajue taarifa za huyo mtu kama ni mvulana au msichana. Hivyo basi mambo yatakuwa mazuri. Mambo mengi wameongea, uwajibikaji, kwa maana ya kwamba wamesema mabinti siku hizi wanapenda kuhudumiwa sana, lakini wavulana wanaona ni gharama. Hiyo imefafanuliwa vizuri sana, sina haja ya kuirudia kwa kweli. Hiyo wameifafanua, kakaangu hapa ameifafanua vizuri, viongozi hapa mbele wamefafanua vizuri sana. Na hiyo ni pamoja na ongezeko la mashangazi na nini, hayo yote wameyafafanua hayo mambo. Kwa hiyo jamani, hayo mambo hayajengi familia bora, hayajengi kabisa. Yaani huko ni, yani ukijiona wewe ni kijana unaelekea kwenye mwelekeo huo, binti unaelekea kwenye mwelekeo huo, wa kutaka vitu ambavyo viko nje ya uwezo hata wa familia yako, yani jua wewe umepotea. Muombe Mungu wako akusaidie, akurudishe kwenye line iliyo sahihi. Ya, kwa hiyo hiyo ni hiyo ni majukumu na nini yote yanakuwa yako huko. Mimi kuna kitu kimoja ambacho na mtanisamee nisema natumia muda mfupi, lakini unajua sisi tuna element kidogo pia ya kisiasa humo humo na nini. Kwa hiyo mtu akisema muda mfupi ni relevant, eh? Yaani muda mfupi haimaanishi kwamba dakika, mimi masaa mawili kwangu naweza kawa ndio muda mfupi. Kwa hiyo ni relevant ni kwa hiyo sasa kuna swala moja ambalo nililisikia hapa kwamba mzazi anachagulia kijana nini cha kusoma chuo. Mimi baba yangu alinichagulia. Mimi nilikuwa nataka kwenda kusoma computer science. Mzee wangu akaniambia utakuwa kama robot. Embu achana na hiyo kitu, nenda kasome procurement and logistics management. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo yeye akanichagulia mimi. Kwa hiyo lakini mimi kwenye ndoto zangu nilikuwa nataka kuwa pilot. Kwa hata ukiangalia kwenye masomo yangu ambayo niliofaulu wakati niko O level ni physics, geography, mathematics. PGM. Tulikuwa tunaaminishwa kwamba hauwezi kuwa pilot mpaka usome PGM. Lakini huku ukubwani tunakuwa tunaona hata kama ni darasa la 7 unaweza kwenda kuwa pilot. Kwa hiyo si mnanielewa? Kwa hiyo mimi mzee wangu alinichagulia. Na kwa nini alinichagulia hivyo? Akaniambia kuna upungufu mkubwa wa wataalamu wa manunuzi na ugavi serikalini. Kwa hiyo akaniambia serikali ipo kwenye mpango wa hata kutaka kusomesha watu kwa ajili ya kwenda kusomea masuala ya manunuzi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kipindi hicho. Kwa hiyo sasa hivi mzazi wako anaweza akakuguide kutokana na mazingira. Sisi vichwa vyetu tunapokuwa tunakuwa na yani mtazamo, asante sana, wenge, tunakuwa na mawenge. Yaani tunakuwa tunatamani yani vitu vingi na nini, yani hivyo tunakuwa hatujielewi fulani hivi. Kwa hiyo mzazi yeye ameshapitia mengi, ameona na anajua hali halisi iko vipi sasa hivi. Kwa hiyo atakuguide. Kwa hiyo yani kile kitu ambacho nataka nikiseme kwamba ukikosa unachokitaka, kipende ulichokipata. Si mnanielewa? Yaani ukikosa, kwa mfano kama mimi nilikuwa natamani kuwa pilot, nikakosa nikashindwa kuwa pilot. Nikaja nikasomea masuala ya procurement and logistics management. Lakini nilijituni nikasema lazima niipende hii kozi ili niweze kuifanya vizuri. Siku naingia chuo, mwalimu ile anaingiza tu mguu namna hii kwenye darasa, mimi nikanyosha mkono. Ehe, vipi? Nikamwambia samahani, naomba kujua hivi procurement and logistics management ni nini? Maana nilikuwa sijui kabisa. Bora nyie mnaweza mkawa hata mna idea. Sisi kipindi hiko tulikuwa hatujui chochote. Namuuliza procurement and logistics ni nini? Na je, kazi zake ni nini? Kwa hiyo yani of course watu walinicheka na nini, lakini nilijibiwa. Kwa hiyo baada ya kujua kazi ninazokwenda kuzifanya, nikasema kumbe naweza kuifanya. Miezi 6 baadaye nikapata kazi. Kwa hiyo ndo ikaja ile kwenye akili yangu kwamba ni mzee alichonielekeza ni sahihi. Na hapo ndo tunakuja sasa kwenye amri 10 za Mungu. Naomba uiseme.
Waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ni amri ya 5 Kutoka 20 mstari wa 13.
Mmenipata? Ni amri ya 4. Aya jamani, sasa hapa tutafungua mjadala mwingine.
Sawa, kwa hiyo waheshimu. Ningesema huyu mzee hapana bwana, mimi nataka zangu kompyuta. Si unajua kompyuta tunavyozipenda. Ningeangukia pua. Pengine hata nisingetoboa. Umeona eh? Ya, kwa hiyo tuwaheshimu wazazi wetu. Na ili swala la kuwaheshimu wazazi, sijui wenzangu mnalichukuliaje, lakini mimi binafsi ninaweza nikatoa ka story kadogo sana, hata dakika 5 haitaisha. Nilikuwa na marehemu kakaangu. Alikuwa very bright, very bright, very bright. Lakini kuna shida moja ambayo aliyokuwa nayo. Jamani, sio vizuri kusema watu ambao wameondoka, si ndio eh? Lakini shida iliyokuwepo ni kwamba alikuwa amheshimu mama yangu mzazi. Mimi kuna siku nikakaa naye kwenye ngazi za kupandishia, nikamwambia amri, mimi kwa mimi ninavyojua ni amri ya 4. Nikamwambia hivi, amri ya 4 ya inasemaje? Anaijua vizuri sana. Nikamwambia sasa hivi ile heri na baraka na miaka mingi kuishi duniani utapataje kama unakuwa mama unamjibu hivi na unafanya hivi? Kidogo ilimuingia akawa mpole. Lakini ishu kubwa nataka niwaambie, usipowaheshimu wazazi au walezi ambao uko nao, yani jihesabu umepotea tena kabisa. Kila jambo utakalokuwa unalifanya litakuwa linakwenda linagonga na linakurudisha kwa mzazi, linagonga linakurudisha kwa mlezi. Unakuwa unajiuliza ni nini, mbona kila wakati narudishwa huku huku? Kwa sababu yule mtu anahitaji akubariki wewe ili wewe uweze kuendelea mbele. Wazazi ndio Mungu wetu hapa duniani, si ndio? Kwa hiyo tuwaheshimu sana wazazi wetu na mafunzo yao na maelekezo yao tuyafate. Bila hivyo tusitegemee kupata baraka hapa duniani. Jamani, mimi naomba nisiongee sana, unajua muda umekwenda na natamani sana niongee, lakini mambo ni mengi sana. Tutapata tena forum nyingine, tutakutana, tutaongea, tutafunguka mambo mengi. Nawatakia jioni njema na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante.